Can.
People who are this close, are there boundaries and how do you establish them if there are?
Yeah, I mean, lazima kuwe na boundaries. I think as you grow,
Because just, yeah.
like they keep zinaenda zikijishape wenyewe.
Mm.
So like when we were starting out, for example, we used to live in a very, yani tulikuwa tunaishi kwanza kwa nyumba moja, hata si room moja, sio?
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Then we grew polepole, unajua familia inakuja nini polepole, then to the point where now everybody has to have their own place, right?
Right.
And then you have to have like a place where now this is where the office is. This is where we work from.
Right. Yeah.
Unajua? So boundaries, someone who was saying the biggest boundary that we have as humans is the human skin, right?
Yeah.
Because it is porous enough that air can enter, right?
Mm.
It won't
Mm.
And strong enough that haiwezi toka.
die, and it's strong enough that it can hold whatever is inside intactly,
Sure.
Right.
right? So understanding that, unafaa kujua kwamba yani ni all about just striking that balance, just like skin, right?
Yeah.
A balance where you're not too rigid that no air comes in ama kuna kitu ambacho kinaweza ingia ndani, and also being strong enough that not everything can enter, right?
Yeah. Mm.
So hiyo ndio yani boundary tu unaiweka tu yani vizuri, naelewa if I do this, this could, you know, it could come off as disrespect to someone, so I won't do that, right?
Yeah. Mm. Mm.
Or I should do this, right?
Yeah. Mm.
Yeah, ni hiyo tu kufind to the balance, which is not easy at all, but it's worth it at the end of the day.
Yeah. Yeah. Lakini, yeah. Yeah.
Ama.
I think kuna namna fulani ina connect with the respect aspect of things.
Yes, sir.
Yeah, in any relationship, work or personal.
Mm.
As long as the foundation is respect, the limitations become easier to talk about.
Yes. Yes, absolutely.
Yeah.
Yeah, unajua, yeah. Because sometimes you have to talk about it.
Yeah.
Lazima uiongelee.
Yeah.
Yeah.
Bana.
Lazima kuwa na constructive arguments.
Right.
Yeah, lazima, hata nikisema, hata nikimwambia feedback, lazima nianze na, unajua tulikuwa shule, unakumbuka tukiwa class, eh? Lazima uanze na this is how I feel.
Right.
Unaona kuna nakumbuka kulikuwa na feedback, kupeana feedback isikuwe ni kwamba siipendi.
Mm. Mm. Mm-mm. You
Yeah.
Yani sipendi kenye unafanya nini.
can't just say that.
Lazima uanze na ni nzuri lakini ila unaweza fanya hivi na hivi.
Mm. What about?
Yani what about, lazima kuwa na hizo options za
Na kutumia tafsida, unajua tafsida?
Tafsida.
tafsida.
Eh,
Ala.
Tafsida ni nini?
Please check.
Kwetu tunaweza sema tunatumia tafsida ni kama unasema good wording za kufanya vitu zikuwe
kutumia lugha nzuri,
good wording za kufanya
Aha.
lugha nyepesi ili ujumbe ufike.
yes.